Nafikiri kwa mara ya kwanza washabiki wa Simba ni game fulani na saikolojia ya wachezaji iliweza kuharibika, kwa sababu kitu ambacho tumekiandaa mazoezi, tunaambiwa wachezaji wa kigeni hawaruhusiwi kucheza. Ingia katano tunaambiwa hawachezi, alafu wale ambao walikuwa ona wote watano, alafu unaingiza watano dakika 45, kwa mmoja kaumia, hauna sababu wengine. Lakini walioingia wameonesha ukubwa wao, wameonesha thamani ya Simba, wameonesha wao na Yanga ni wana kiwango saizi gani kwa kuweza kucheza mpira. Wachezaji imeweza kuwabadi, lakini vile vile mpaka tuna niwapongeze Simba Queens, wameonesha uzoefu na cheza goli au kufika tena golini, lakini hapo kucheza mpira. Kwa niwapongeze Yanga kwa sababu wamepata ushindi katika mechi ya leo. Tumetoka katika ngao leo nusu finali, tumejiandaa katika mshindi wa tatu, kwa maana masuala ya vibali yote yashakaa vizuri na wachezaji wetu tunapata nafasi sasa kuweza kuwaweka vizuri kwa ajili ya kucheza mshindi wa tatu na hatimaye kwenda kutetea sasa ligi.
Kocha Mgosi, umenikunukuu, umezungumza kwamba goli ambalo amepata mpinzani wako ilikuwa ni la bahati mbaya. Huoni kama ni kumkosea heshima mpinzani wako?
Sijamkosea heshima, nimesema kwa bahati mbaya kama unaona, kwa maana ni kona imepigwa, ni cross, watu wameshangaa, umepigwa kichwa, mpira umeingia wakiwa free. Kwa maana nimesema nimewapongeza Yanga, wamepata ushindi katika mechi ya leo, sababu lazima patikane mshindi. Lakini katika halisia ya mpira umeona, nakwambia washabiki wa Simba wote wametoka wanashangilia. Lakini mpongeze Edina kwa sababu timu aliyokuwa nayo bado anajipambanua kuweza kufikia kile ambacho anakihitaji. Lakini katika uhalisia mimi naamini kabisa wachezaji ambao tulikuwa tumewaandaa katika mchezo wa leo, game tulikuwa tunamaliza mapema kabisa, lakini kanuni na sheria zimeweza kutubana. Lakini kama unavyojua hata wewe mtoto wa kike sasa hivi nikwambia bana, chakula hichi hapa kula, unasikia njaa, afu dakika mbili unamaliza kunao, unaambia bana sio cha kwako ni cha ule kule. Kuna hali fulani ambayo itakuwa inakuja. Kwa mwisho wa siku nimewapongeza Yanga, wamepata ushindi katika mechi ya leo. Tunaenda kujiandaa kwa ajili ya mshindi wa tatu, tunakwenda kujiandaa kwa ajili ya ligi.
Yote kwa yote, unakiri kwamba kocha Edna Lema ni mpinzani wako haswa?
Ni mpinzani haswa, ni kweli kweli, kwa sababu sio kwenye mchezo tu, ni mpinzani kwa sababu mimi naamini mpira wa wanawake bila Edina na Mgosi unakuwa hauna ladha, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo vinafanya Edina anakuwa anahamasisha mpira, Mgosi anakuwa anahamasisha mpira. Lakini ukienda katika uhalisia, ukiangalia katika hizo rekodi za Edina na Mgosi, unaamini kabisa kwamba katika mechi 11 Mgosi kashinda mechi 9, ka draw 1, na katika mechi hizo 11 Edina kashinda 2, ka draw 1. Kwa maana ni mtu ambaye anatamani kuwa kama Mgosi, mtu anatamani Yanga Prince iweze kufanya vizuri zaidi ya vile ambavyo anatarajia. Kwa hiyo namwombea dua aweze kuitengeneza, kwa sababu ni mwanamke vile vile, kwa sababu ana uwezo, aendelee afanye. Pia kwa waandishi wa habari muweze pia kumsupport Edina na kumfanya kabisa kama anamuita nini, mnamuita dunia gani? Mourinho, muweze kumbrand vizuri, aweze kwenda vizuri. Naamini kabisa hata mimi ninavyozungumza namsifia sana kwa sababu ni Mourinho, lakini katika hali ya uhalisia nasema tena na narudia tena katika kauli hii muweze kuhifadhi. Edina katika mechi ya ligi kuu ambazo tunakwenda ana pointi 6 za Simba Queens.
Eh? Hii ina maana gani?
Kutokana na uwezo wao, kwa sababu washamaliza watu wote, sisi kuna watu karibia 6 hawajacheza leo.
UBA TV, excellence is our signature.